Kazi iendelee. Wanasema tunakushukuru kwa shilingi bilioni 2.7 kwa miradi ya maendeleo. Hiyo ndiyo kazi inaendelea. Ndugu zangu, nimesema nisimame tusalimiane. Toka mmemaliza ile kazi nzuri ya mwezi wa 10 mwaka jana hatujasalimiana. Tukaingia kwenye msiba hatujasalimiana. Kwa hiyo leo nimesimama tusalimiane. Na unapokwenda kumsalimia ndugu yako unasikiliza na shida zake, si ndio? Alafu kisha kujua shida zake unamsaidia kuzimaliza, ndio? Haya, diwani yupo hapa? Diwani, tueleze shida za Tengeru. Haya, tusikilizane, tusikilizane, tusikilizane.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, karibu katika kata yetu ya Akeri. Sisi wana Akeri tunakupenda sana. Mheshimiwa Rais, kabla sijaeleza kero zetu, ninaomba nikushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya kwenye kata yetu ya Akeri. Kwa upande wa elimu, Mheshimiwa Rais, umetupatia shilingi milioni 53 ya ujenzi wa madarasa mawili kwa mradi wa EP4R, lakini pia na choo cha matundu 15. Tunavyozungumza viko katika hatua ya umalizaji, tunashukuru sana. Lakini pia umetujengea sekondari ya mfano kata yetu ya Akeri kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum, tunakushukuru sana. Umetukarabatia chuo cha elimu ya Tandi, tunakushukuru sana. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kwa upande wa kero ya maji kata yetu ya Akeri, umetutatulia kero ya maji kwa kutupatia shilingi milioni 461 kwenye bajeti ya mwaka huu. Itakapokuja tutakuwa tumemaliza kero ya maji kwenye kata yetu. Tunakushukuru sana. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kwenye mgao wa juzi umetupatia wilaya yetu madarasa 72. Hatujapata mgao wetu, lakini yanakuja. Lakini katika mgao huo huo hospitali yetu ya Meru, hospitali ya wilaya iliyoko hapa nyuma, umetupatia shilingi milioni 300 kwa ajili ya ujenzi wa jengo la dharura, kwa kuwa tuko barabara kuu na ajali ni nyingi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa fedha hizo. Hata hivyo tuna changamoto chache Mheshimiwa Rais, tunakuomba sana hospitali yetu. Kwenye bajeti ya mwaka huu tuliomba shilingi milioni 500 kwa ajili ya kusaidia ukarabati wa hospitali yetu kwa kuwa ni chakavu. Kwa hiyo tukipata fedha hizo tutasaidia ukarabati wa hospitali, lakini kumalizia mochari yetu ambayo inahitaji kidogo milioni 100 tuweze kuimaliza. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kwenye mgao wa juzi umetoa x-ray. Hivi tunavyozungumza x-ray yetu imechakaa na wiki mbili zilizopita ilikufa, ilibidi kuomba vifaa vya kuazima mkoani, ndio maana inafanya kazi. Kwa hiyo kwenye lile kato lako mama, tunaomba tupatie x-ray digital, tutashukuru sana. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kata yetu kama zilivyo kata nyingi kwenye jimbo letu la Meru tuna shida ya barabara. Mheshimiwa Rais, kata yetu ina masoko matatu. Soko la karoti liko hapo chini, Soko la Tengeru liko hapa nyuma na soko la Msorongo liko pale mbele. Mheshimiwa Rais, vyakula sehemu kubwa vinatoka eneo hili la mlimani ambavyo karibu kata 5. Barabara ile imechimbwa wiki mbili zilizopita, lakini sasa hivi tunavyozungumza, Mheshimiwa Rais, haifai kwa sababu ilishindiliwa kawaida na kuchimbwa kawaida. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, zama za kuichimba na kuishindilia zimepita, tunakuomba lami. Hii ilikuwa ni ahadi ya Mheshimiwa Rais awamu ya 4, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, wakati amekuja kwenye mazishi ya mbunge wetu mstaafu marehemu Sumari, lakini ilikuwa ahadi ya Mheshimiwa Magufuli mwaka 2015. Mheshimiwa Rais, kutusaidia tutashukuru sana. Kutoka barabarani mpaka pale mwisho wa mlima ni kilomita 5. Mama hizo naamini ushindwi. Lakini pia tuna barabara inatuletea mazao ya mahindi, miogo na mingine upande wa chini, lakini inapita taasisi zaidi ya 9, CDTI, chuo cha mifugo, chuo cha kilimo, FAO na taasisi nyingine, lakini kuna hoteli za kitalii upande wa huku. Mheshimiwa Rais, barabara haifai na haitaiko kwenye mpango wa TARURA. Tunakuomba sana utukumbuke, ni kilomita 4 mpaka upande wa pili wa barabara, tunaomba utukumbuke na hiyo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais pia kwa kutuamini vijana, tunakuomba uendelee kutukumbuka kwenye ofisi zako. Asante sana.
Nakushukuru diwani oye! Hii ndio aina ya madiwani tunataka, eti eti jamani, si tunataka madiwani ya aina hii? Diwani oye! Haya, tumsikilize mbunge sasa.
Tengeru oye! Arumeru Mashariki oye! Mama Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Rais, najua kwamba hapa sio uwanja wa mkutano. Umesimama tu kusalimia wananchi wa Tengeru, ulisimama Kikatiti, ukasimama Usa River, umeona wananchi walivyojitokeza. Nataka nikuhakikishie kwamba hii ni idadi ndogo sana ya wananchi wa Meru, lakini wanakupenda, wanakuheshimu, ndio maana wamejitokeza kwa wingi. Nikuhakikishie kabisa na Meru ambayo unaifahamu. Nakumbuka kwamba ulikuja kuniombea kura mwaka 2015 pale Usa River. Sana kwa hilo. 2015 mambo yalikuwa sawa, lakini kwa kuwa Mungu anatupenda, 2019 mambo yakakaa sawa, jimbo likarudi CCM. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Rais, aliyenitangulia ni diwani katika kata yangu, amezungumza vizuri sana, lakini kwa niaba ya wananchi wa Meru sasa, Arumeru Mashariki, karibu sana sana, tunakupenda, tunakuheshimu. Niseme machache kwa kukupongeza kwa miezi 6 uliokuwa madarakani, umewafanyia Watanzania kazi nzuri mno. Nikisema naorodhesha tutakesha hapa, lakini umefanya kazi nzuri ya mfano hayo hatujawahi kuona tangu tupate uhuru. Kwa hapa Meru, kwa eneo la barabara tumetuletea bilioni 2 pesa hatujawahi kuziona tangu tupate uhuru. Ndio Maana diwani amesema barabara zinachongwa, ila niseme kwamba kero kubwa kabisa kwa jimbo letu ni barabara, kwa sababu ya hali ya kijiografia. Barabara zinapanda milimani, kulikuwa na wananchi wengi ambapo wanafanya kazi za kilimo na shughuli zingine za kiuchumi, lakini kutoka kule kuja sokoni ni shughuli. Na kuomba Mheshimiwa Rais, dawa pekee hili tatizo ni kuwa na barabara za lami au barabara za mawe zijengwe vizuri, tuwe na hard surface. Na kuomba sana utakapotoka hapa au kabla hujaondoka useme neno kuhusu hilo. Lakini pia mwaka jana tarehe 28 mwezi wa 10, hapana, tunamalizia kampeni, wakati marehemu alipokuja Meru kwa ajili ya kampeni, alituahidi barabara ya King'ori kwamba itajengwa kwa kiwango cha lami. Barabara hii inatokea Malula kwenda King'ori kwenda Maruvango, Leguruki hadi Ngare na Nyuki, inaungana na barabara ya TANROADS ambayo inakwenda kuunganisha barabara ya Moshi Arusha na Arusha na Mara. Na kuomba Mheshimiwa Rais, ile barabara ikijengwa kwa kiwango cha lami inakwenda kubadilisha maisha ya wananchi kule. Inapita kwenye kata 8, wananchi ni wengi, lakini chemistry ya uchumi wa eneo lile itabadilika kabisa, Mheshimiwa Rais. Ahadi nyingine wamekueleza pale Kikatiti, sina haja ya kukurudia, sina haja ya kuirudia tena hiyo, ameeleza diwani, nadhani inatosha. Lakini nishukuru sana, tunakushukuru sana tena kwenye kwa hii package ya kupambana na COVID-19 tumepata share kubwa sana. Tulikuwa na uhaba wa madarasa 70, tumepata madarasa 70. Shida ya kuchanga changa sasa hivi itakuwa imeondoka. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Eneo la afya tumeshapokea milioni 250 kwa ajili ya kituo cha afya King'ori. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Nina ahadi kwamba tutapata vituo vingine viwili vya kimkakati, tunavisubiri kwa hamu. Naamini kwamba utatekeleza kwa sababu utendaji kazi wako si wa kawaida. Tunakushukuru na tunakupongeza sana mama. CCM oye! Lakini pia Mheshimiwa Rais, kuna barabara inaitwa barabara ya Mbuguni. Na siku nyingi kabla sijazaliwa, majengo mengi yaliyoko kule mjini yametokana na hiyo barabara, kwa sababu inakwenda kwenye machimbo ya Tanzanite, ilikuwa inapeleka wanunuzi kule, wanaweza kupita pale na kwenda mjini kuuza Tanzanite yao. Lakini miaka yote hiyo ile barabara haijajengwa. Tunakuomba nayo ichukue Mheshimiwa Rais. Kwa sababu ya muda na kwa sababu hapo sio uwanja wa mkutano, naomba niishie hapa. Lakini nikwambie tu kwamba kwa kweli wananchi wamependa. Tunakutakia maisha marefu. Mungu akujalie uhai na afya njema. Asante sana.
Nakushukuru. Asante sana Mheshimiwa Mbunge. Ndugu zangu, tumesalimiana na nimesikia changamoto zenu. Changamoto kubwa ni barabara. Sasa barabara zina mafungu mawili. Kuna zile za TANROADS zinazounganisha wilaya na wilaya, kama ile ambayo mbunge ameisema itatokea Arusha huko. Lakini hizi nyingine ndogo ndogo mlizozisema ni za TARURA. Na kwa bahati nzuri tumeongeza fedha nzuri sana kwenye TARURA. Kwa hiyo niombe halmashauri ipange vizuri, iweke mambo yake kwa umuhimu na watuambie lipi lianze, lipi lifuatie, ili nasi tuweze kujipanga kifedha namna hiyo. Kwa hiyo kwenye barabara, lengo letu barabara zote misimu yote. Kwa hiyo kwenye barabara tunalichukua na tunaona halmashauri mtuletee kwa umuhimu wake, tujue tunakwenda vipi. Lakini tatizo jingine ambalo ninalo hapa Madai ya malimbikizo ya mishahara wafanyakazi waliokuwa wa shamba la maua la Loliondo na Mount Meru, hii tutakwenda kuishughulikia kwa sababu tulishapewa. Nadhani changamoto kubwa hapa ni barabara ndio iliyojitokeza, lakini pia niseme soko la Tengeru. Soko hili ni kubwa, si kubwa kwa ukubwa wake, ni kubwa kwa kazi zake. Soko hili linahudumia watu wengi sana, lakini hali ya soko kwa kweli hairidhishi. Ni kweli Halmashauri na mkuu wa wilaya pamoja na bwana mbunge, niwatake kaeni kitako, angalieni jinsi ya kuliboresha soko la Tengeru. Mkisha kuona mtaliboreshaje, tunaomba na sisi tuleteeni, tuone nasi tutachangia nini katika uboreshaji wa soko la Tengeru. Lakini kwa kweli soko lile la Tengeru ndilo linaleta sifa ya Tengeru. Sasa likikaa kwenye hali iliyo sasa hivi, ile sifa inaondoka. Kwa hiyo mimi ningependa sana siku nikisema naenda Tengeru nikaangalie soko, soko liko kwenye hali nzuri. Ndugu zangu, mengine tutaendelea kujitahidi kuhangaika huku na kule ili tuyafanyie au tuyatafutie ufumbuzi wake. Maji tumeanza, ngoja mradi utekelezwe, tuone utakapofikia. Kama hazikutosha tutaleta kumalizia ili maji yapatikane kwa kawaida na wananchi wote waondokane na shida ya maji. Mambo mengine, vituo vya afya, amesema hapa diwani kwamba fedha ziko njiani zinakuja ili kumalizia au kufanya ukarabati hospitali ya wilaya Mount Meru, lakini pia kwa yale maeneo ya mbali ambayo hayana vituo kwenda kupeleka vituo vya afya. Kwa ujumla niseme serikali yenu iko hapa kutumikia wananchi. Tutajitahidi kufanya kila tunaloweza huduma za wananchi ziweze kupatikana. Hatutafurahi kuona tunapita pahali wananchi wanaendelea kulalamikia kero za miaka 60 toka tupate uhuru. Mwaka huu tunafikia mwaka wa 60. Kwa hiyo bado kuendelea kulalamika na kero za huduma za afya, elimu, sijui mambo gani, tunataka kuyamaliza hayo. Hayaishi kwa sababu watu wanazaliwa kila siku, lakini kwa kiasi kikubwa tupunguze, tuende na ulimwengu unavyokwenda. Kwa ndugu zangu, sisi tumejidhatiti kuleta maendeleo kwenu, tunaomba na nyinyi mtusaidie, mshirikiane na serikali yenu kuleta maendeleo kwenu. Msaada kutoka kwenu ni kulipa kodi. Pale unapofanyia kazi ukiambiwa lipa kodi, lipa kodi. Kodi ile tunayoikusanya ndio tunayofanyia maendeleo, na kama mlivyoona haitoshi, tunahangaika kutafuta mikopo yenye unafuu ili shida za wananchi ziende, tuzifanyie kazi haraka, na tutaendelea kutafuta mikopo na hiyo. Kwa hiyo mnapolipa kodi tunarudisha kwenye mikopo tunayochukua ambayo inakuja kwenu wananchi. Nasi upande wetu mikopo tutakayoichukua tutawaambia wananchi tumechukua mkopo gani, unakwenda kwenye maeneo haya na haya na haya, ili muelewe. Na tunaposema lipa kodi, muelewe kwamba tuna mzigo wa mikopo ya kurudisha, tuna madeni ya kurudisha, nanyi mtaona umuhimu wa kulipa kodi. Naomba tusaidiane, tusaidieni na sisi tuwasaidie. Tengeru mpo? Vijana mpo? Kina mama mpo? Na baba Aya, naomba mniruhusu sasa. Niombe Mungu awabariki. Aya, Mungu awabariki, Mungu awabariki. Naomba mniruhusu sasa